Africans akipata matokeo ya ushindi, na anayeonekana hivi sasa ni aliyewahi kuwa nyota wa klabu ya Young Africans hivi sasa akicheza Al Ittihad, Stephane Aziz Ki akiwa anaonekana hapa, naye akiwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakishuhudia Young Africans kutoka kwenye majukwaa kwa ushindi huu wa bao 3-0 ambao wamepata dhidi ya TRA, akishuhudia pia hat-trick ambayo imefungwa na nyota ambaye anaitumikia klabu ya Young Africans Allan Okello. Stephane Aziz Ki huyo hapo ambaye aliondoka akiwa Young Africans na kuelekea pale Wydad, lakini hivi sasa akiwa anacheza Al Ittihad kama ambavyo anashuhudia akiwa na swaiba wake. Na hivi karibuni kwenye siku ya baba duniani Stephane Aziz Ki aliweza kumposti Mheshimiwa Anthony Mavunde kama ambavyo anashuhudia akimtaja kama ni baba yake, na hapa wanazungumza mara baada ya mechi hiyo kumalizika. Shuhudia namna ambavyo Stephane Aziz Ki akizungumza, lakini jambo kubwa ni vile ambavyo tetesi zikimuhusisha nyota Stephane Aziz Ki kurejea tena ndani ya klabu ya Young Africans kwa msimu wa 2026-27. PMTV tulipata nafasi ya kuzungumza na miongoni mwa viongozi ambaye ni Alex Ngai kuhusiana na tetesi hizo. Yeye hakutaka kusema moja kwa moja kama ni kweli anaweza kurejea, na mwisho wa siku akasema tusubiri na muda utaweza kuzungumza. Na Stephane Aziz Ki huyo hapa kwenye viunga vya Mwenge ndani ya uwanja wa KMC Complex akiwa anaonekana hapa anazungumza na Anthony Mavunde. Anaonekana sasa Gaib Said Mohamed GSM hapa akiwa